Watu wakifa wanapata shida. Niko porini, nimetokea kwenye mji wa nyumba nzuri, naziona napata kahabari.
Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Ah! Uwe! Naenda nyumbani mie.
Mistake.
Hello? Hey! Hello? Wapi? Mimi nishamaliza kazi yenu tayari. Jitokezeni basi. Hello? Kulwa.
Safi sana kijana. Hatuna muda wa kusubiri. Tuondoke.
Yaani kwenye huu mtaa mimi ndo mbunge na mimi ndo nitakuwa mwenyekiti. Au chaguzi umeshapita ndugu yangu? Hapana, unajua wananchi watanipenda kutokana na vitu vyangu vya maana. Kulewa asubuhi, mchana, jioni ndo tabia yangu mwenyewe. Pumbavu zangu, naitwa mlevi, mlevi wa hovyo, mbwa mimi. Mimi ukiniwekea pombe na chakula ni bora nikanywa pombe alafu chakula nikaacha, maana hakina hata umuhimu kwenye mwili wangu. Na kunywa pombe na nenepa, mbwa mimi. Ni pombe au ni macho yangu? Huyu si Brian huyu? Sasa hapa atakuwa amekuja lini? Na mbona mazingira ya nyumba siyaelewi? Anko, jomba langu. Oi, oi. Jomba. Au amepitiwa na usingizi huyu? Anko. Oi jomba. Niko hapa mimi.
Ni Kevanti au ni konyagi niliyokunywa? Mbona naona maruerue? Ngoja kwanza nikamuulize Sesi. Wawezekana na taarifa za Brian. Maana sio kwamba nimelewa sana kiasi kwamba nikakosea. Hapa kuna tatizo.
Mtukufu Malikia, nimemleta Chilo, nimemleta kwa furaha, nimemleta kwa hofu, nimemleta kwa mbwembwe. Huyo
Tayari nishaikamilisha kazi yako. Naomba ukamilishe kile ambacho umeniahidi. Mwachie ule mpenzi wangu.
Katika kazi zangu huwa sipendi kuamrishwa amrishwa au kuambiwa nini cha kufanya.
Lakini sio kukupa nini cha kufanya. Kumbuka wewe ndio uliniahidi kwamba nikikamilisha kazi yako utamwachia ule mpenzi wangu. Sasa imekuwaje kwaje tena unataka kunigeuka kivipi yani?
Sawa, kazi umeifanya, lakini hii kazi uliyoifanya ni kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja. Kwa hiyo hapo utaamua wewe, ni kuachia huru wewe au demu wako.
Malkia Nyansumi, kuna unakuwa mkatili kiasi hicho?
Nyamaza, funga bakuli lako. Na sijakumeza mpaka sasa hivi kwa sababu bado hujamaliza kazi yangu.
Hapana, huo ni uonevu. Hao ni masuala ya kinyandiki kabisa. Haiwezekani, tulikubaliana vizuri kabisa eh? Unanipatia mke wangu nikimaliza kazi yako. Nimaliza kazi yako. Nige mke wangu kivipi sasa hapo?
Funga bakuli lako. Unafahamu fika, usipoifanya hiyo kazi alikuga Malkia, yule demu anakuwa wa kwangu humu tu. Kama hii kazi hujaitekeleza, basi kijakazi wangu atammiliki demu wako.
Mistake. Mistake.
Mama yako nimemkuta?
Hapana, mimi mwenyewe nimekuja sijamkuta mpaka sasa hivi, nimemwangaza kila kona na simuoni.
Mbona uko hapa? Kuna tatizo?
Hapana.
Ina maana mama yako hujamkuta kabisa?
Hapa inabidi niende mbali sana. Nikiendelea kukaa hapa, huu msoro utaniangukia mimi. Sina namna. Mjomba, samahani, naomba niingie uani mara moja.
Sawa, haina shida.
Kwa hisia ya kutafakari
Huyu atakuwa ameenda wapi?
ya kima inayoleta utulivu laita.
Hata mimi nazidi kuchanganyikiwa. Kule naona mauzauza, huku naona sielewi.
Lakini dunia ikanionyesha si kila mtu ana nia njema. Nilijifunza kwa maumivu, kwa machozi na kimya. Kila kosa Fundisha jinsi ya kuishi tena.
Sasa huyu atakuwa ameenda wapi?
Kwa machozi
Na sio kawaida yake kutoka ovyo ovyo.
kila kosa likanifundisha
Na kiukweli hili swala kwangu limeshakuwa zito, kwa sababu ule mimi najua ule ni Brian, yani kwa macho yangu mwili nimemuona, alafu ghafla ametoweka.
ikanipeleka kwenye njia
Maana nilijua huyu ndo mtu pekee kunipa msaada. Sasa hapa naona yani kiukweli na mimi nazidi kuvurugwa,
kuna baraka
yani nazidi kuchanganyikiwa kiukweli.
kosa ya maisha.
Nitaujua vipi ukweli? Huyu ndo alikuwa mtu sahihi wa kuniambia ukweli wote, kwa sababu mimi nilikuwa sipo, ndo nimerudi, alafu nakutana na mauzauza. Who are you?
Kwa hisia ya kutafakari kwa upa ya kima inayoleta utulivu laita yenitenda bila masharti, moyo wangu ukatoa, lakini dunia ikanionyesha si kila mtu ana nia njema.
Sawa, nimekubali. Unaweza kanipa hayo maagizo.
Nahitaji blood ya Brian, yaani damu yake. Ukiniletea damu yake, wewe na mpenzi wako mtakuwa huru.
Yaani hata mimi siwezi kukuamini tena. Kwa sababu mwanzo ulinipatia kazi nikaitekeleza, lakini umenigeuka. Sasa naanzaje kukuamini tena?
Uniamini usiniamini, hilo mimi sijali. Swali linarudi kwako, kazi utaifanya au la?
Mkuu, kama hataki kuifanya kazi yako, basi mimi nitaifanya, na nikifanikisha yule demu ni wa kwangu.
Sawa, nitaifanya.
Sawa, hii kazi mtaifanya wewe na mwenzio.
Lakini si nishakwambia nitaifanya. Sasa huyu anaingilia vipi kazi yangu?
Usitake kubishana. Hii kazi utaifanya, na ukishindwa kuifanya basi mwenzio ataifanya. Atakayekuwa wa kwanza ndiye atakuwa mshindi, na ndo ambaye atamla Hawa ipasavyo.
Nilimpenda kwa dhati, lakini hakuniona. Aliona mapenzi kama mzigo, si zawadi ya roho. Nilijitoa kupita kiasi, nikasahau kujipenda. Lakini leo najua thamani yangu ni zaidi ya maneno. Sasa najua kupenda kwa hekima.
Lakini mimi nilimwacha hapa. Alikuwa kalala hapa, na wenzangu walikuwa wamekaa pale. Sijui wameenda wapi.
Huyo binti nimeshakula naye sahani moja. Na kuhusu huyo Brian, na kiongozi wangu kashapita naye na Brian.
Sijaelewa bado. Unamaanisha nini kusema kwamba kashapita naye?
Kijana, unachekesha sana. Kama huna dimbili hautoelewa. Unafahamu kabisa sisi ni watu wa damu. Unafikiri nini? Kisenzi. Unafahamu fika kabisa. Nikipata pa dama Brian kitundu halali yangu. Na nilivyo sijapata mtevengo muda mrefu. Yaani nikimpata kujisevia tu chumbani.
Kijana kilinda hicho.
Mistake. Mistake.
Kwa hisia ya kutafakari kwa upa ya kima inayoleta utulivu laita yenitenda bila masharti, moyo wangu ukatoa, lakini dunia ikanionyesha si kila mtu ana nia njema. Nilijifunza kwa maumivu, kwa machozi na kimya, kila kosa likanifundisha jinsi ya kuishi tena.
Kaini. Hivi naona tunazidi kwenda tu. Una uhakika naye maamuzi tuliyofanya?
Nisikilize. Mimi na uhakika kabisa 100% kwa hichi tulichokifanya au kwa haya maamuzi tuliyochukua, mimi na uhakika kabisa. Kwa sababu wewe ukiangalia Kulwa kapotea. Hatujakaa sawa, Salome kapotea. Leo hii Brian na ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea na alikuwa anajifanya ni mtu mwenye maono, ndoto, kila kitu, yeye anakufa pale. Tunaona kwa macho yetu anakufa. Alafu wewe unataka tuendelee kukaa pale. Oya, mimi na 100% na haya maamuzi. Tunaenda nyumbani.
Okay, sawa. Ila kwa maamuzi tuliyojachukua lisije likatokea la kututokea huko tunapokwenda. Tutalaumiana kwa kweli Kaini.
Haya sasa. Yaani mimi ndo maana waga sipendi kutembea na vitoto vioga. Yaani kabisa unaonekana moga moga, yaani umeshakata tamaa. Oya, nisikilize babu. Mimi mambo ya kufa mapema sitaki. Oya, mimi ninategemewa na wazazi wangu. Nisikilize. We kama unabaki, rudi. Mimi mwanangu mbele ya safari, mbele mbele yao. Sibaki nyuma. Umenielewa sijui? Mimi naondoka.
Mistake. Mistake.
Yale maji ya mvuke yalionyeshwa yameweza kutenganisha nafsi yake. Nilihitaji nimfanyie tambiko ili niweze kumsaidia huyu kijana.
Hisia ya kutafakari mpa kwa upa ya kima inayoleta utulivu laita yenitenda bila masharti, moyo wangu ukatoa, lakini dunia ikanionyesha si kila mtu ana nia njema.
Oya.
Kaka.
Haki ya Mungu mimi mwanangu siamini kama ndo naona nyumba hii. Hey!
Leo tunauona mji.
Oya. Ah! Oya we. Kuku babake. Oya. Hey! Oya, ujue kama naona, kama naota.
Eh? Hauoti kaka. Hatuoti kaka.
Kulala leo. Naenda kulala.
Kaka tunalala nyumbani.
Oya, ujue naona nyumba ujue. Ah, kubaba babake.
Tunaachana na msitu leo. Tunalala nyumbani.
Ninaondoka. Oya, mimi naenda nyumbani. Haki ya Mungu mwanangu mimi sisubiri.
Tunaacha. Pole nisirudi.
Alafu unajua, yani tungejua kama kuna njia ambayo inaweza ikatokea. Yaani kwanza kuna kaarufu na kapata.
Harufu ya magorofa.
Onja msisimko. Yaani hapa kama naonja msisimko wa nchi.
Huku karibu na bahari huku.
Yaani kumbe watu wakifa
Simuona kiupepo hiki? Napata upepo wa bahari mwanangu.
wanapata shida. Niko porini, nimetokea kwenye mji wa nyumba nzuri naziona napata kahabari. Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Ah! Uwe! Naenda nyumbani mie.
Kwa hisia ya kutafakari mpa kwa upa ya kima inayoleta utulivu laita yenitenda bila masharti, moyo wangu ukatoa, lakini dunia ikanionyesha si kila mtu ana nia njema. Nilijifunza kwa maumivu, kwa machozi na kimya,